Mtazamaji wa Dr. Mandai TV, karibu katika sehemu pekee kupitia hapa Dr. Mandai TV unaweza kujifunza ama ukapata vitu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, Mo Info Mo Update, ambaye nakupa update mbalimbali ambazo mtaalamu Mandai anakuwa anaandaa kwa ujumla. Karafuu na faida zake mwilini. Karafuu ni kiungo kinachotumika katika mapishi. Ni moja ya viungo vinavyotumiwa sana nchini India na China. Kinasaidia kulinda matatizo ya kuharibika ama kuoza meno na kuondoa tatizo la harufu mbaya kinywani. Hapa nchini karafuu zinapatikana kwa wingi katika visiwa vya Pemba na Unguja. Mti wa karafuu unakuwa hadi kufikia kimo cha mita 10 hadi 12. Inaelezwa kuwa kiungo hiki kilikuwa kinatumika sana Zanzibar na kinafanya Zanzibar kuonekana kubwa na kwa hali kubwa kutokana na kiungo hiki. Visiwa vya Pemba ni vya tatu katika kuzalisha karafuu duniani. Inachukuliwa sana nyingine Indonesia. Ndani ya karafuu ambayo inaitwa cloves kwa lugha ya kigeni na kitaalamu, mna virutubisho vingi vinavyohitajika katika mwili wa binadamu. Miongoni mwa virutubisho hivyo ni pamoja na protini, nyuzi-nyuzi, wanga, madini ya chuma, calcium, phosphorus na sodium. Virutubisho vingine ni madini ya potassium, riboflavin, vitamin B2, B, A na C. Karafuu pia ina mambo mengi na inasifika kwa kuwa na uwezo wa kutuliza maumivu ya meno, kupunguza gesi tumboni na kurekebisha mfumo wa uyeyushaji wa chakula tumboni, kwa kuwa ina kiwango cha kutosha cha nyuzi-nyuzi ambazo ni fiber. Aidha, inapotumika kwa kuzingatia maelezo ya wataalamu, inasaidia kuimarisha mzunguko wa damu mwilini, hivyo kuchangia kuboresha uwezekano wa kushiriki tendo la ndoa kwa ufanisi, hasa kwa wanaume. Karafuu pia inaweza kufifisha hali ya kutapika ama kichefuchefu. Kiungo hiki kinaweza kuwa msaada baadhi ya kina mama ambao wana ujauzito, ambao huwa wanajisikia kichefuchefu hususan wakati wa miezi ya mwanzo ya ujauzito wao. Mbali na karafuu kutumika kama kiungo, pia mafuta ya karafuu yakitulizwa vizuri au yakitunzwa na kumpaka mgonjwa yanaweza kuondoa maumivu mbalimbali sehemu ya kichwani ama sehemu nyingine. Unachotakiwa kufanya ni kupaka mafuta hayo sehemu ya mbele ya kichwa kwa kutumia pamba. Mgonjwa anaweza kupata ahueni baada ya dakika 15. Karafuu pia ina malighafi bora, kwani inatumika kutengeneza dawa za meno kutokana na uwezo wake wa kutunza afya, kwa mujibu wa utafiti uliowahi kuchapishwa mwaka 2011 na jarida la Asia Plant Science and Research, eleza kuwa karafuu inasaidia kutibu vidonda vya mdomoni na kuimarisha afya ya fizi na kuzuia meno kuoza. Sanjari na hayo, pia karafuu inatumika kwenye masuala ya urembo, hususan mafuta yake ambayo yakitumika usugua ngozi ama scrub, inatunza ngozi kwa kuondoa mabaka na utango utango. Ni vyema unapotumia matunda au bidhaa yoyote kama dawa, zingatia maelezo ya wataalamu wa afya. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, Mo Info Mo Update, ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa Mandai TV. Najua utakuwa unajifunza na najua utakuwa unajua vitu kwa kina.